Uandaaji wa maeneo ambayo wao wanaweza wakafanyia biashara. Kwa hiyo mchakato upo wa kuangalia ni maeneo gani ambayo wao wanaweza kufanya biashara, sio tu maeneo ambayo yako labda nje na nini, lakini kutengeneza maeneo ambayo yatakuwa na tija kwao. Kwa hiyo hili ni jambo, kwa sababu miji mingi ilishakuwa imepangwa, watu wengi walishakaa sehemu mbalimbali. Tunaamini kwamba tukishapata maeneo maalum ambayo yamekuwa designated kwa ajili yao na watu wanaweza wakawafikia kirahisi, suala la upangaji wa bidhaa mbele ya maduka tutakuwa tumeachana nalo na tutakuwa pia tumewatengenezea mazingira mazuri zaidi ya kufanya biashara. Na tumewaambia wafanyabiashara wakati na wakubwa ambao tumeongea nao hapa kwamba tunawahitaji machinga, kwa sababu tukiwaondoa watakuwa hawana vipato, na maana yake ni kwamba watakuwa hawana uwezo wa kununua, na wakiwa hawana uwezo wa kununua, hata wafanyabiashara wakubwa watakuwa hawawezi kufanya biashara, maana wanunuzi watakuwa hawana uwezo wa kununua. Kwa hiyo tunahitaji kuwajengea mazingira, na hili ni jambo ambalo ni lazima tulifanye kwa pamoja. Changamoto gani ambazo Mamlaka ya Mapato tunaipata kwa wafanyabiashara? Kila siku kunatokea watu wapya katika shughuli ya biashara, na watu wanaoingia wapya ni watu ambao wanakuwa hawana ufahamu mkubwa wa sheria na taratibu. Kwa hiyo unaweza ukakuta ama kwa kukosea au kwa namna nyingine wanakosea zile taratibu, na hilo linaweza likawa ni kikwazo katika jukumu zima la kufanya biashara, kwa sababu linaongeza gharama za ukusanyaji wa mapato, na hivyo unaweza ukakuta kwamba bajeti ilipangwa kiasi fulani kwa ajili ya ukusanyaji. Tukikutana na watu wengi wasioelewa wanakosea sheria, linaweza likawa ni jambo ambalo sasa linahitaji upana wa kuwahudumia, kuwaelimisha, ambacho kitu tulikuwa hatukikipanga. Lakini pia kwa kufanya hivyo kunapunguza mapato ya serikali. Tunajiadjust ili tuwaelimishe, lakini vile vile tuwafikie na kuwaelekeza njia bora ya kufanya ili tuende nao kwa pamoja.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.